Mimi nadhani Sebo ameteleza kwa sababu kuviita vi online TV watu ambao wanatusaidia kuboost taarifa zetu. Hata hii show ya leo nadhani imekuwa imepanda sana na imepata coverage kubwa kutoka kwenu watu wa online TV. Kwa hiyo kuzisema kwa staili ni disrespect kwenu na ni disrespect hata kwake binafsi, kwa sababu hata show za EFM ambayo yeye anaiongoza wakifanya events wanategemea sana support yenu, wanategemea support yenu, wanategemea support yenu ya online TV ili waweze kupandisha wakiwa na event tofauti tofauti.
Hongereni sana Haji, hongereni sana.
Nadhani wakati mwingine tunapokuwa tunaongea tuchuje kauli zetu. Nyinyi bado mnapambana, mmeanzisha labda na mabosi wenu, lakini mnasaidia sana simu hizi za mkononi. Umeona hii show ya Zamaradi na Kajala, ukenda kwenye utafiti mpaka sasa hivi imeangaliwa zaidi na watu waliokuwa na simu kuliko ambao wanatumia electronic media, ambao ni nyinyi. Kwa hiyo kuwaponda na kuzisema kwa dhihaka aina ile ni disrespect kwa taaluma ya habari. Kama atakuwa muungwana atasema sorry kwenu, kwa sababu hata EFM inabebwa na online TV. Sisi wote tumekuwa, mmetujua, tumekuwa maarufu, mmetusaidia nyinyi watu online. Nani angemjua Haji Manara bila online is TV? Okay, kuna electronics media zimefanya kazi kubwa, siwezi kuponda, wao wamefanya kazi kubwa sana, lakini na nyinyi mna mchango mkubwa wa kubrand majina yetu, wa kubrand bidhaa zetu, wa kubrand kazi tofauti tofauti, na watu wanaanza na kukua. Huwezi kujua kesho, yani huwezi kujua kesho yako. Unaponda leo online TV, kesho inaweza ikawa mshirika wako katika biashara. Unajua kwani zama si alikuwa na online TV, leo sio kwenye kingamuzi. Kwa hiyo nadhani Sebo amekosa heshima na amekosa maadili. Yaani kuwaponda nyinyi ni kuwakosea maadili na disrespect kwa vyombo vya habari vyote, sio online TV. Kama akiwa muungwana, mtafuteni leo au aseme sorry kwenu. Asanteni.
Haji, kidogo tunataka utie neno kidogo baada ya mchezo huu wa leo. Washa taa. Chap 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 tunaye. Kuna mashabiki ambao wanatamani kusikia kila ambacho kimetokea leo kati ya Yanga na wale ndugu zetu wa Afrika Kusini. Labda utie neno kidogo juu ya lile.
Mechi imeisha lakini hatujafuzu bado. Bado hatujafuzu, hatujafuzu mpaka tutakapofuzu. Kwa hiyo tunasubiri tarehe 17 kule kwa Madiba, inshallah tukapambane, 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 mwisho wa siku tutafuzu kwa semifinal inshallah.
Kuna watu ambao wameona kwamba Haji unaendelea kutupa madongo sana kwa watani. Unadhani walifeli wapi mpaka kuishia pale ambako wameishia msimu huu?
Mimi sitaki kuzungumzia watani katika media. Mimi utani naishia kwenye page zangu. Ningizungumzia Young Africans. Young Africans tumefanikiwa. Tumefanikiwa kwa sababu tulijipanga. Hatukutafuta shortcuts. Na nakuhakikisheni, neno hili lishikeni, kaliandikeni, kaliimbeni. Yanga itakuwa klabu ya kwanza kuleta kikombe cha Afrika Tanzania. Hili neno siongei kwa sababu mimi I was there na nipo Yanga. Najua Yanga namna wanavyojipanga wanaposhiriki mashindano haya, na najua Simba wanavyojipanga. Simba wanapenda shortcut kwa ajili ya sifa za muda mfupi. Yanga wana strategy, wanaweka mikakati kwamba tunaenda huku, tumeteleza hapa, tufanyeje? Simba wao wako tayari kufanya chochote ili mradi wapate sifa za muda, na ndio hizi zinawagharimu always. Yani wao wako tayari kufanya chochote na kwa namna yote, mradi tu mitandao iandike, wachambuzi wasifie. Yanga hawana plan hiyo. Yanga ndio maana huwezi kumsikia Hersi, kazi ya kutamba na wafanya kina Ali Kamwe, kina Priva na mimi kaka yao, basi anasimamia mambo makubwa ya club. Ghalib huwezi kumsikia sio, wanasimamia mambo makubwa ya club. Wachezaji wa Yanga umeona low profile, wanakwenda taratibu, wanaelekezwa, bana, nyinyi plani ni hii.
Brother, sisi tulivyotolewa mechi na El Hilal, siku tuliotolewa ndio siku niloiona nusu. Mimi hapa nusu finali ni top katika malengo, mimi binafsi na viongozi wengi ya Yanga, lakini siku tulipotolewa na El Hilal ni tukawa tunasema nusu finali ile pale ya CAF, bila kutamba, bila kusema, tukajua tunao uwezo wa kupambana mpaka kufika semi final. Sasa iliyobaki sasa hivi ni kujaribu kudilute mafanikio ya Yanga. Watu wana compare, wanasema wao washawahi kucheza semi final klabu bingwa Afrika mwaka 74. Wana compare, wanasema wao washawahi kucheza final ya CAF. Na kwa sababu Watanzania wengi hawajui football, hawana historia ya football, wanadanganywa na hawa wanaoitwa wachambuzi. Mimi siwaiti wachambuzi, fact hamna mchambuzi, hawazidi watano sita, wengi wanaomba Mungu tu, wanaropoka ropoka hapo 10,000 10,000 basi. Iko hivi. Yeah, Simba amecheza klabu bingwa Afrika. Kwanza sio Champions League, tukubaliane. Inaonekana hadhi ni moja, lakini ni makombe tofauti. Wakati wanashiriki, uliza walimtoa nani na nani mpaka kuishia semifinali. Wamecheza, hawajui wachambuzi wenu wote, kwa sababu wao mpaka wa Google. Mimi si Google, mimi mwenyewe ni Google, yani mimi ni Google.
Zinatoka tu zenyewe.
Yani Google. Wamecheza na Navy ya Zambia, wakacheza raundi ya pili na Linare ya Lesotho, wakaingia robo finali wakacheza na Hearts of Oak. Na leo nawapa hiyo siri, hata lile goli alilolifunga Mayele la pili kule na Rivers, counter attack pass ya Mwamnyeto, ni the same goli alilolifunga Kibadeni la pili, sorry, Adam Sabu la pili kule Hearts of Oak na Simba Accra. Wamtafute Kibadeni wakamuulize goli alilofunga Adam Sabu mechi ya Simba na Hearts of Oak 1974 ni the same alolifunga Mayele ambayo baada ya pasi ya Mwamnyeto na mikimbio ya Morocco. Uione yani zinafanana yale magoli. Wakamtoa raundi robo finali Hearts of Oak, wakaenda semi final na Mehala El Kubra ya Egypt. Only raundi tatu semi finali. Hebu niambie. Haya, twende kwenye CAF walioingia finali. CAF, kombe la CAF kwanza, sio Federation. Raundi ya kwanza wamecheza na Ferroviario ya Mozambiki. Raundi ya pili Mbabane Highlanders ya Swaziland. Robo finali wakaingia na El Harach. Nusu finali na Viakao, wakaenda kucheza finali wakafungwa. Raundi ngapi? 4. Twende kwa Young Africans. Twende kwa Young Africans. Wameanza kucheza na South Sudan Champions League preliminary, wakacheza first round na El Hilal tukatolewa. Raundi mbili hizo, mechi nne hizo. Tukacheza mechi ya knockout na Watunisia, mechi sita. Tumecheza group stage ya Confederation mechi sita, 12. Quarter final mechi ngapi? 2, 14. Nusu finali mechi ngapi? Brother, hii ni tofauti mbingu na ardhi, na tofauti kubwa kupita yote. Bingwa wa CAF wa mwaka 93 hakucheza Super Cup ya Afrika. Super Cup wanacheza, wengine wanasema oh, unajua ili kombe la washindi lilichanganywa na kombe la CAF ndio limegeuka Confederation. It's not true. Bingwa wa kombe la washindi la Afrika alikuwa anacheza na bingwa wa Afrika kwenye mechi inaitwa Super Cup mwanzo wa msimu, kama vile ngao ya jamii. Sorry. Bingwa wa Afrika mwaka 93 alikuwa Zamalek ya Misri. Bingwa wa kombe la washindi alikuwa National El Ahly ya Misri. Bingwa wa kombe